Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesisitiza kulijenga upya kanisa Katoliki la Notre Dame kwa ubora zaidi katika kipindi cha miaka 5 baada ya kuteketea kwa moto. Notre Dame limekuwa moja majengo yaliyotambulisha zaidi jiji la Paris nchini Ufaransa kutokana na kujengwa zaidi ya miaka 850. Tupate taarifa zaidi.
Rais Macron ametangaza hatua za haraka za mchakato wa ujenzi wa kanisa hilo ambalo baadhi ya wataalamu wamesema itachukua miongo kadhaa, huku akipongeza umoja na uwezo uliodhihirika miongoni mwa Wafaransa katika kuhamasisha na kushirikiana wakati wote wa majanga yanapotokea. Ahadi za kufikia dola milioni 790 za Kimarekani zimechangwa na matajiri na wafanyabiashara wa Ufaransa hapo jana ili kulijenga upya kanisa hilo la kifahari.
Vu cette nuit, ensemble,
Tulichokiona usiku uliopita jijini Paris ilikuwa ni kuonyesha uwezo wetu wa kuhamasishana na kuungana kukabiliana na majanga.
cette capacité de nous mobiliser, de nous unir.
Katika kipindi chote cha historia yetu tumejenga miji, bandari na makanisa.
Au cours de notre histoire, nous avons bâti des villes, des ports, des églises.
Mengi yameungua, yameharibiwa na vita, mapinduzi au makosa ya kibinadamu.
Beaucoup ont brûlé ou ont été détruites par les guerres, les révolutions, les fautes.
Kila wakati tumeyajenga.
Paa za kanisa hilo zimeharibiwa kwa kiasi kikubwa, ngazi zimeharibiwa na kazi nyingi za sanaa na michoro katika kanisa hilo la Notre Dame vimepotea. Lakini kuta za kanisa hilo, mnara wa kengele na vielelezo muhimu vinavyowavutia watalii wengi nchini Ufaransa vimenusurika. Jengo moja katika kituo cha biashara cha kimataifa nchini Marekani limewasha taa za rangi ya bluu, nyeupe na nyekundu ambazo zimo katika bendera ya Ufaransa kuonyesha mshikamano na Ufaransa kufuatia moto mkubwa katika kanisa hilo la Notre Dame.